Kutoa ni moyo, usambe ni utajiri.
Si lakini pamoja na moyo huo mtu hujikuna ajipatapo.
Sawa na moyo wa mwanadamu. Wanavyosema, njia haimwagulii msafiri. Baada ya dhiki faraja. Yaani faraja ndio zao la dhiki. Hii leo kikapu cha mama kimejaa ndago. Mungu hamwachi mja wake. Alijibu sala zao kwa wakati aliouona bora. Mwanangu, wewe waiona rangi, tena rangi ya mwisho ya kinachoelea. Kabla kielee, kimepigwa shoka, kimeonja misumeno aina aina, eh? Kimetambaliwa na randa, kimestahimili makali ya patasi na kupapaswa na mikwaruzo ya msasi.
I say.
Aliyosema kuwa wanao ndio mwokozi wako wakati wa shida hakukosea.
Ni kama akiba isiyooza, Bora tu ni akiba nzuri.
Mimi nashukuru kwa hao alionipa Mungu. Nikitaka zaidi nitakuwa mchache wa shukurani. Muungwana hununa moyoni, sio usoni.
Mambo ni mengi siku hizi,
Hata zamani alikuwa mengi tu.
hasa kwa mwanamke.
Ana mengi ya kushika na yote anamtaka ayashike sawasawa.
Lakini inachosha mama.
Kumbuka, mrina haogopi nyuki. Marehemu mamangu alizoea kutuambia kuwa nguvu hazimuishi mwanadamu wala hazimpotei bure. Humalizwa tu na mambo. Mkulima hodari libasi yake huwa imechakaa na kuchoka, lakini moyoni anabaki safi kama theluji kwa kutosheka na tija ya sulubu zake. Huwezi kumlinganisha na mkulima wa nguo safi zilizopigwa pasi zikanyooka.
Ha, mkulima na nguo safi. Hivi huo utakuwa ukulima kweli?
Kama utakuwepo, utakuwa wa kuulizwa maswali mengi.
Tena yasiyo majibu.
Maadamu yameshakuja, yapokee. Mtoto akinyea kiganja haikatwi wala hatuulizi kwa nini. Wanasema papo kwa papo, kamba hukata jiwe. Bembea inapolika na kukatika haiwi mwisho wa mchezo. Huungua na mchezo kuanza tena. Hayo ndio maisha mwanangu, sawa na bembea. Maisha nayo hulika, kinacholika ushalikiwa.
Mwana wa Yungi hulewa.
Kama wayungi hulewa, seuze wa binadamu.
Mila hizi zinatufanya watumwa. Wazee wangu hawawezi lala kwa mkwe wao.
Hayo ni ya kale, na ya kale hayanuki. Wengi hawafuati hizo mila tena. Walimwengu wanavaa sare moja.
Eh? Mapema inasudi. Akija kuamka kishapambauka atapata wenzake wameenda nayo. Kumbuka, afikaye kisimani mapema hunywa maji mengi.
Lakini kitoto chenyewe hiki bado kidogo. Kikijanjaruka hakitakuwa na budi ila kurauka. Hivi alivyo hata hajui maana ya sudi mume wangu.
Haya, mdekeze upendavyo.
Wala simdekezi.
Ipo siku utakuja kujua kuwa samaki hukunjwa angali mbichi.
Hata kijijini wanaishi watu. Watu wao hawakumbwi na dhiki kiasi hiki. Ya nini kung'ang'ana kutafuta maisha kama hayapiti? Maisha ni mshumaa usomkesha. Ukijiachia sana peupe, hata upepo unaweza kuuzima kabla ya kulika hadi nchani.
Mama, mngeafuata hayo, msingefikiria kutupa elimu. Hiyo tabu mliojipa kutusomesha ina faida gani kama tutarudi kule vijijini na kushika mayote yule? Maisha ni kujaribu. Kwa kina sisi mahuluku tabu. Sawa na mtu aliyetapatapa kwenye mafuriko. Lazima kushikilia chochote na popote, mradi upate kusalimika.
Mgalamuue na haki yake umpe.
Ng'ombe halemewi na nunduye.
Geza geza ndio mji. Siku zote paka wa nyumba hawingwi. Msimuone huyu Bunju kama mume na shemeji yenyu, ni ndugu yenyu pia. Nyote ni wanangu.
Yote mliyoyasema ni ya muhimu sana. Tatizo la watu wa siku hizi wamezitupa mila zao kabisa.
Pamoja na dini hizi zilizokuja kuwakengeusha watu kabisa. Wanaziona mila zetu kuwa chafu, hawaoni chochote kizuri katika hekima ya wazee wetu.
Wametupa jongoo na mti wake.
Hajui kuwa mwacha mila ni mtumwa.
Vizazi vijavyo havina utamaduni, havina mila.
Tayari vilivyopo havina chochote. Watoto wa siku hizi hawajui asili yao, hawana lao, wanafikiri uzungu ndio ustaarabu.
Hiki ni kizazi cha njia panda za kitamaduni. Wana kila utamaduni isipokuwa wao. Wajukuu wangu walikuja wakati wa likizo, na nilitambua kwamba hawajui hata neno moja la lugha yetu. Tuliishi kuongea Kiswahili, Kiingereza hapa na pale katika hii ardhi ya wazee wetu. Ajabu zaidi, hawajui tofauti kati ya mbuzi na kondoo. Kwa wao wote ni kondoo.
Afadhali hao. Mjukuu wangu hatofautishi kati ya kondoo, mbuzi na umbwa. Wote hao kwake yeye ni umbwa.
Kwa methali hizi zinapotumika ni vyema mwanafunzi kujiuliza katika muktadha ule zimetumika kwa maana gani, alafu akiweka katika muktadha mzima wa kitabu zina maana gani.
Gani? Naam.
Anaposema kwa mfano tu mwandishi anaposema kwamba kutoa ni moyo usiseme ni utajiri, ana maana kwamba msichana huyu Neema amejitolea, si kwamba anavyo, ni kwamba wapo watu wana vingi na hawawezi kufanya, lakini yeye amejitolea tu, inamaanisha amejishughulisha kwa shughuli za watoto wake.
Lakini amejitolea.
Asante. Na Mwalimu Kegode pia mwanafunzi anafaa kujua kwamba katika mtihani methali moja inaweza ikachukuliwa na yule mwanafunzi akahitajika kutoa mifano mbalimbali kutoka kwenye Bembea ya Maisha inayoonyesha ukweli wa ile methali.
Ndugu zake. Aha. Ukweli wa methali ile.
Kwa hivyo pindi unapokutana na methali yoyote mwanafunzi, jaribu kuchunguza vipi ukweli wa hiyo methali umedhihirika katika mchezo wote. Maanake unaweza ukakuta swali kama lile limekuuliza ueleze ukweli wa methali ile kwa kurejelea Bembea ya Maisha kama tamthilia nzima.
Aha. Aha. Bembea ya Maisha.
Kuna hii mbinu ya mdokezo wa methali. Ni mbinu hii huonekana pale hasa sehemu moja ya methali inapoandikwa lakini sehemu nyingine inaachwa.
Inaachwa.
Na mara nyingi wanafunzi hupata sana tatizo kutambua kwamba hii ni methali. Kwa hivyo wajue kwamba hii ni mbinu ya mdokezo wa methali.
Kwa hakika.
Mdokezo tumeshasema kwamba ni kuanzisha usemi na kuukatiza. Sasa wakati methali nyingi zinasema, kwa mfano nusu ya ile methali inasemwa na sehemu nyingine inaachwa, mbinu ile ni mdokezo wa methali.
Aha. Wa methali.
Naam.
Ama pale ambapo methali inatangulizwa alafu maneno mengine yanatumika hapo katikati alafu inakamilishwa pia baadaye.
Inakamilishwa baadaye.
Inaonyesha kwamba amedokeza ile methali na kwa kuitolea maelezo pale katikati kwa mfano fulani.
Naam. Kabisa. Na kuna mifano hapa, kwa mfano Mwalimu Kegode ukurasa wa 24 nafikiri.
Ukurasa wa 24 kuna methali pale. Methali hii inasema hayo ni ya kale. Alafu kuna dukuduku pale, na ya kale hayanuki. Kwamba wengi hawafuati mila hizo ijapo zina manufaa kidogo.
Sijui kama itakuwa methali ama ni stiara, ujana ni moshi.
Mwalimu Alembi?
Ujana ni moshi ni methali, japo hapa wamedokeza tu, inafaa kuwa ukienda haurudi, lakini sasa
Wamedokeza. Au urudi.
Haurudi.
wamedokeza tu, wameacha ile sehemu ya pili.
Sehemu yake tu. Shwari. Kwa hivyo sasa mwanafunzi na mwalimu tayari umeshajua mbinu hiyo ya mdokezo wa methali na unaweza kuongeza mifano mingine katika Bembea ya Maisha.
Aha.
Ona sasa, hili lako linakuuma, la mwenzio walichangamkia. Kigumba kwa nguruwe, kwa binadamu kichungu. Basi na yaishe.
Unaweza kutizama hizi na filamu zingine nyingi za masomo. Soma Sasa app, masomo mkononi. Tupigie simu kupitia 0722751375. Tembelea tovuti yetu www.climaxpublishers.org. Soma Sasa app, revision in your hands.